Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Man qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar, a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Katika mlango babu al-amri bil muhafadhati ala salawati al-maktubat, mlango wa kuamrisha kuhifadhi mtu na kudumu juu ya sala tano zilizofaradhishwa. Leo tuko katika hadithi ya 4 ya mlango huu. An Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, hadithi kutoka Muadh bin Jabal al-Ansari, Mwenyezi Mungu amwie radhi, qala, amesema ba'athani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amenitumiliza mimi Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam ila al-Yamani, kwenda Yaman, ay amiran ala baadhi amalihi. Faqala, Mtume sallam akasema, innaka ta'ti qauman min ahli alkitab, hakika wewe utaendea watu katika ahli alkitab. Fad'uhum ila shahadati an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, walinganie wao basi watoe shahada, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah. Fa inhum ata'u lidhalika, akiwa wao wametii hilo, fad'uhum ila shahadati an la ilaha illa Allah, walinganie watoe shahada hii. Mtasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, maana nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi hapana mola basi kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi hakika Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Akisha kutoa shahada hizo mbili kisha kuwa Muislamu. Fa inhum ata'u lidhalika, basi ikiwa wao wametii hilo wakatoa shahada, fa'alimhum, wajulishe basi wao, anna Allah ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, iftaradha alaihim khamsa salawatin, amewafaradhia juu yao sala tano, fi kulli yawmin wa laylatin, usiku na mchana, kila siku usiku na mchana. Fa inhum ata'u lidhalika, basi ikiwa wao wametii hilo wakawa wanaswali sala tano, fa'alimhum, basi wajulishe wao, anna Allah ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, iftaradha alaihim sadaqatan, amewafaradhia juu yao kutoa sadaka. Tukhadhu, huchukuliwa sadaka hiyo, min aghniyaihim, kutoka kwa matajiri wao, faturadu ala fuqaraihim, kisha hurudishwa kwa mafakiri wao. Hazichukuliwi zikapelekwa kwingine kukapewa watu wengine. Katika ile jamii yao kuna watu matajiri, kuna watu maskini. Basi zinachukuliwa ile sadaka kwa maskini, kwa matajiri wanapewa maskini. Hii ndio rehema ya Mwenyezi Mungu katika umma huu. Umma zilizopita nyuma sadaka zinawekwa tu pahala, kisha kinakuja kimondo kile inateketeza ile sadaka, kama kisa cha Kabili na Habili. Mwenyezi Mungu alikubali sadaka ya Habil, hajakubali ya Kabili, kuonesha ndio kwamba ndio ishara kukubaliwa ile ikichukuliwa na kimondo cha moto. Yule akafanya uhasidi yule Kabili, ndio kampelekea akamuua ndugu yake yule Habil. Lakini umma huu haiteketezwi, rehema ya Mwenyezi Mungu inachukuliwa katika ile jamii, matajiri wanapoala na maskini, na pengine mdala na matajiri kuna wenzao jamaa zao hasa ni maskini hao haya. Sasa Mwenyezi Mungu kaweka rehema hiyo, itachukuliwa sadaka kutoka kwa mafakiri wape matajiri wape mafakiri maskini. Tayib, fa inhum ata'u lidhalika, basi wakiwa wao wametii hilo, fa iyyaka, na kutahadharisha wewe ewe Muadh, wa karaima amwalihim, na vitukufu za mali zao, maana mali zao nzuri, na kutahadharisha na mali zao nzuri. Katika hiyo sadaka unataka kuchukua, kuna sadaka katika mali wanyama, katika zile sampuli za zaka ni wanyama, mawashi, fedha na dhahabu, Rikazi, mali ya dafina ile ziko chini wakati wa jahilia kabla Mtume sana alipo utume, maadini, mali ya biashara, kuna zaka ya zakatul fitri, zakatul badani. Umeelewana? Sasa hii zaka hii ya mawashi ya wanyama ndio Mtume anamtahadharisha Sayyidina Muadh sallallahu alaihi wasallam, anamtahadharisha Sayyidina Muadh radhiallahu anhu, fa iyyaka, na kutahadharisha wewe, wa karaima amwalim, na vitukufu vya mali zao, yani mali zao nzuri. Atakutoa zaka katika mali, sio kachukua wale wanyama wazuri ambao wenye matajiri, wale wenye wanyama wale matajiri ndio wanakodoa macho kwa wanyama wao wale wanawapenda wanyama. Wewe ukasema mimi ndio nachukua zaka hapa sasa. Usifanye hivyo. Haya, afanye vipi? Aingie kati na kati, wala asije akachukua vigonda vilikuwa hoi ndio akawapelekea mafakiri. Mafakiri na wao pia watanyongeka. Ah, tumepewa zaka kitu kigombe kilichokuwa kinapasuka, sijui kama nitakifika nacho salama nyumbani, au sijui nitakilisha kitainuka hichi. Mahali aingie kati na kati, ikiwa wanyama wake wengine wako kidogo wazuri, wengine kidogo, basi aingie kati na kati. Tayeb, wattaqi da'watal madhlum, pia na kutahadharisha, tahadhari manake tahadhari na dua la mwenye kudhulumiwa, tahadhari na dua la mwenye kudhulumiwa. Hii tena maratan min alhadhari, hiyo da'wata sio da'awati, da'wata mara moja tu. Ule mdhulumu akiinua mikono mkumba Mwenyezi Mungu, ya Rab, huyu kanionea bwana, ananidhulumu mimi, sina uwezo, mimi narudi kwako, naelekea kwako, wewe ndio unajua mimi utaitetea haki yangu. Akiomba ndio hii anasema Mtume, wattaqi da'watal madhlum, tahadhari, chukua hadhari, jiepushe na dua la mwenye kuapiza, la mwenye kudhulumiwa. Maana yake apizo la mwenye kudhulumiwa. Akiinua mikono juu, jua Mwenyezi Mungu anamkubalia tena haraka alan, kama tukavyoona na sherehe. Fa innahu ay ashani, hakika hali na shani, laisa bainaha, hakuna baina hii dua apizo ile analoomba huyu mwenye kuomba huyu alodhulumiwa, baina Allah na baina ya Mwenyezi Mungu hakuna nini, hijabu, na hakuna pazia, inakwenda tu tukadhulumiwa. Hii hakuna ile tena masala kwamba sijui itafute wakati wa ijaba, mfano sijui chakula chake cha halali, chakula nini, kula yake ni halali, kinywa chake, maana ikiwa ni haki yake ile aliyodhulumiwa, akiinua mikono kwa Mungu basi hakuna pazia. Muttafaqun alayhi, hadithi hii ipo na Bukhari na Muslim. Wa an Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, hadithi kutoka Muadh ibn Jabal al-Ansari radhiyallahu anhu qala, amesema ba'athani ay arsalani nabii sallam, amenitumiliza mimi mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam ila al-Yamani, kwenda Yaman, ay amiran ala baadhi amalihi, hali kwa ni amiri mimi baadhi ya wale baadhi za amali zake Mtume sallam, kazi zake ikamkabidhi Muadh. Faqala, akasema innaka tati qauman, Mtume sana amwambia Muadh bin Jabal radhiallahu anhu, hakika wewe utawaendea watu min ahli kitabi, katika ahli kitabi, liannahum kanu yahudan, hapo walikuwa kama Yahudi, hakika wao walikuwa ni Mayahudi. Fad'uhum ila shahadati la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, walinganie na kilima hicho, sawa eh? Ay aliqrar bidhalika lisanan, kukiri hilo kwa ulimi, maa tasdiq bihi jananan, pamoja na kusadikisha ndani ya moyo, sawa eh? Ndani ya moyo janana. Waqaddamaha, ametanguliza shahada, liannaha alasas, kwa sababu ndiyo msingi, lisairi amali, amali zote. Ikiwa mtu hajatoa shahada, akifunga, akiswali, akitoa zaka, na hiya ifai. Hajatoa shahada, hajakubali kama kuna Mungu na Mtume sallam kama ndio mjumbe wake. Kwanza msingi atoe shahada. Kwa hivyo hii ndio ilotangulizwa eh. Tayib. Fa inhum, ikiwa wao ata'u lidhalika mitili, ay anqadu lahu, wamefuata, faalimu, wajulishi anna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu iftaradha ay faradha. Naam, wa ta'bir bil iftiali, na kutamka tamko hili au kutafsiri kwa hili bil iftiali, kusema iftaradha yaftaridu iftirada, ndio kumekuja kwa wizana iftiali. Isharatun ishara Ila mazidi litinai bidhalika, ni kuzidi kujipotelea kujishughulisha na hilo, bidhalika alfardhi, na hiyo fardhi hiyo. Fayambaghi, inatakikana muzawalatu walihtimam bihi, kufanya himma mtu. Kwa hiyo alaihim khamsa, basi faalim, wajulisha wao anna Allah iftaradha alaihim khamsa salawatin, wa Mwenyezi Mungu amewafaradhia juu yao sala tano, fi kulli yawmi wa layla, kila siku mchana na usiku. Fa in hum ata'u lidhalika, ikiwa wametii ile wanaswali, wametii hilo wakawa wanaswali bitasdiqi wal amali bi, kwa kusadiki na wakawa wanafanya amali. Sasa ameamini kwamba Mwenyezi Mungu atalipa thawabu na sasa akawa wanaswali. Fa'alimu, wajulishi anna Allah, kwamba hakika Mwenyezi Mungu iftaradha alaihim sadaqatan, amewafaradhia juu yao kutoa sadaka. Hiya zakatul amwali wal abdani, nazo ni zaka za mali na zaka za mili. Mili ni zakatul fitri ya toa mtu siku ya Idi ile, siku ya Shawwal, katika mwezi mfungo mosi pale siku ya kwanza ile. Tukhadhu, huchukuliwa bilbinai lilmafuli min aghniyaim, kutoka kwa matajiri wao, faturadu ala fuqaraim, karudishwa kwa mafakiri wao. Hazipelekwi zikachoma moto wala zikachukuliwa wakapelekwa watu wengine huko, wakaona sadaka zetu zinachukuliwa zinapelekwa wapi? Kwa wanaenda kwa nani hao? Wanaona pale pale, wanaona kwa mafakiri wao walikuwa katika mji wao. Naam. Fa in ata'u lidhalika, wakitii hilo, ndio ndani sheria anasema madha yufalu bihadhi sadaqa, hufanywa nini kwa sadaka hii? Kitu gani kinafanywa? Ndio akasema Mtume sallam, inachukuliwa kuchukuliwa hiyo sadaka kwa mafakiri matajiri wao, wanapelekwa walikuwa mafakiri katika wao. Hiyo ni rehema ya Mwenyezi Mungu. Wakati wa nyuma ilikuwa hakuna mpango, inawekwa pale uwanjani na kuja kimondo kinachoma moto, na ndio dalili kwamba ile sadaka ni safi. Mtu akufanya ubaranganya akafanya ghushi ndani yake. Fa inhum ata'u, ikiwa wao sasa wametii hilo, bilinqiyadi walbadhli, kwa kufuata na wakawa wanatoa ile sadaka. Fa iyyaka, na kutahadharisha wewe Muadh, mansubu ala tahdhiri wa karaima amwali, na kutahadharisha wewe na vitukufu, yani vilikuwa vizuri katika mali zao, na kutahadharisha. Bal khudh min alwasati min almali, bali chukua katikati katika ile mali. Fala tukhadhu min alkhiyari. Naam, haichukuliwi katika mali zilizokuwa zile bora nzuri, ikawa sasa kaanza kumtia unyonge yule tajiri, au ikachukuliwa iliyokuwa dhaifu, wanyama vigonde vigonde, kapelekwa maskini wafakiri, ikawa na yeye maskini akanyongeka, subhana, ndio nimepewa kitu gani mimi leo hichi? Ikawa anaanza kusikitika. Wattaqi da'wat almadhlum, yani ihdhar, tahadhari na dua la mwenye kudhulumiwa. Hadhara min almarrati min da'wati, tena hadhari mara moja tu asije kuinulia mikono, akamuinulia Mwenyezi Mungu mikono kwamba huyo mara moja tu akiinua mara moja tu ikatahadhari ya da'wata, anasema da'wata yani min almarra, anasema hadharu min almarra, hadhari moja tu min da'wati, katika dawa zake dua zake yule. Basi liyahdhar, ila apate kuchukua hadhari mtu min da'awati, na dua zake almutaadida, zilizokuwa nyingi, almutakarrira au almutakarrira, zenye kukaririka. Mara moja tu hiyo achukua hadhari. Je, ikiwa atainua kila wakati, ikiwa kadhulumiwa kila wakati na akainua mikono kila wakati, au kadhulumiwa sasa kama bado yeye anaendelea tu kumwomba Mungu tu, ya Rabbi, nimedhulumiwa mimi. Yeye kazi yake ndio hiyo tu, ya Rabbi, mimi nimedhulumiwa. Kwa hivyo hiyo hadhar min almarati min dawati liyahdhar min dawati almutaaddida au liyuhdhar, ipatikane hadhari, ichukuliwe hadhari min dawati, na dua zake almutaaddida almutakarrira za kuwa nyingi, Zenye kukaririka. Basi bil ahra, hiyo ndio itakuwa ni haki, maana haki zaidi. Mtu achukue hadhari sije anainuliwa mikono na mtu aliyemdhulumu. Wa allala bidhalika, akatoa sababu hiyo bikauli, kwa neno lake, fa innahu ay ashan, hakika hana shani, laisa bainaha, hakuna baina dua hiyo ya huyo mwenye kudhulumiwa, wa baina Allahi, na baina Mwenyezi Mungu hakuna nini, hijabu, na hakuna pazia, inakwenda tu. Yani kinayatun an surati ijabatiha, haya ni mafumbo, ni kufumbisha hii kwamba kutokana na uharaka wa kujibiwa kwa dua ya mwenye kudhulumiwa, Mungu anamjibu haraka. Wanufudhi athariha, wanufudhi athariha, na kupita ile athari yake dua kama ile, waqadiyatuha, na kupitishwa. Muttafaqun alayhi, hadithi kwa Bukhari na Muslim. Wasabaqa mashruhan fi babi tahrimi dhulmi, imetangulia hadithi hii na kushereheshwa katika mlango wa kuharamisha dhulma, mtu asidhulumu. Inna dhulma dhulumatu yawm alqiyama, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakika kudhulumu ni viza vingi siku ya Kiyama. Hadithi imekwisha. Wa an Jabir radhiallahu anhu, inatokana na bwana Jabir, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, qal, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam yaqul, hali ya kuwa akisema, inna baina ar-rajuli wa baina shirki wal kufri tarka salah, rawahu Muslim. Hakika baina ya mtu na baina ya shirki, kitakachomfanya yeye amekania mbali na shirki mtu huyo naye Muislamu nini? Tarka sala, kuacha swala. Akiwa anaswali atambua amewekwa mbali na shirki. Shirki hapa imetajwa sio kufuru, shirki. Sasa hadithi ilivyo imetajwa shirki, baina shirki tena wal kufri, na kufuru. Tarka swala, kuacha swala ni kuacha swala. Akiwacha swala basi kaingia katika majanga haya mawili, shirki na kufuru. Rawahu Muslimun, hadithi hii ameipokea Imamu Muslim. Hadithi kutokana na Jabir ibn Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhuma qal, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaqul, nimemsikia Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam hali ya akisema, ina baina ar-rajuli dhakarahu laysa li takhsisi, sio baina ar-rajuli kwamba lazima mwanamume, falmar'atu mithluhu, na mwanamke kama wewe mwanamume pia. Mtu kuona kataja mwanamume tu hapa. Inna baina ar-rajuli, pia na mwanamke kaingia hapo, fi mayati, katika ambayo inakuja mbele. Hii haikuwa kwamba ni takhsisi kwa mwanamume na mwanamke pia, ndio anasema dhakarahu laysa li takhsisi, haikuwa kwamba imehusishwa kwa mwanamume tu. Falmar'atu mithlu, na mwanamke kama wewe mwanamume hukumu yake fi mayati, katika ambayo inakuja maana inna baina ar-rajuli wa baina shirki, hakika baina ya mtu na baina ya shirki, wal kufri, na kufuru, kukufuru, tarka swala, ni kuacha swala, ndio ismu ya inna hiyo, nakuja kwa nasbu. Naam. Min atfi al-ammi ala al-khas, imetaja shirki ni khas, wal kufri ni am. Fashirku shirku an yu'bada ma'a Allahi ghayruhu, shirki ni kuabudiwa pamoja na Mwenyezi Mungu kitu chingine kikaingizwa kati, Yani masanamu, ikiwa na jambo jingine lolote mtu kaitia kati akamshirikisha Mwenyezi Mungu na hicho kitu chingine kufanya shirki. Min sanamin, kutokana na masanamu au nahwi, mfano masanamu. Wal kufru, na kufru, fi'lu dhalika wa ghairi min mukaffarat, kufanya hicho na mengineyo katika mambo ambayo ya kukufurishwa, kumfanya mtu kuingia na ukafiri.
Au min almukaffirat, katika amefanya mtu kukufuru. Tarka swala ni kuacha swala. Ndio anasema fasalatu hiya haddu, hiya alhaddu, swala hii ni taarifu au ndio mpaka alfasil ni kupambanua baina wajhai alislami wal kufri, baina njia mbili ya Uislamu na ukafiri. Faman ittasafa bi sifati alislami, aliyesifika kwa sifa ya Uislamu, wa salla, na akasali, faqad awjada alhajiza bainahu wa baina alkufri, yule aliyesifika kwa Uislamu kisha kaswali, basi mtu yule amepatisha nini? Alhajiza, kizuizi, kaingiza kizuizi kati baina yake yeye na baina ya ukafiri. Mfahamu eh? Kaweka kizuizi kama kidhibiti. Fala yatataraqu ilayhi alitisafu bihi, haitozukia yeye kusifika na sifa ya ukafiri. Kwa sababu nini? Anaswali yeye, kaweka kizuizi hicho eh? Waman ittasafa biha, mwenye kusifika na sifa ya Uislamu, walam yusalli, akawa lakini hasali, lam yujad hajizan au lam yujid hajizan bainahu wa baina al-ittisafi bilkufri, hakupatisha mtu huyo kizuizi kilichoingia kati baina yake na baina kusifika na ukafiri. Kwa sababu gani? Haswali. Na kile swala ikiswali ndio kizuizi kilichomfanya yeye kukalia mbali baina yake na ukafiri na shirki. Tupo eh? Min al-ittisafi bilkufri, kutokana na kusifika na ukafiri, wa huwa sala, nayo ni sala ambayo yeye ndio kaiwacha sasa. Wa anna tarkaha, na katika kuiwacha ile sala, bimathabati hadmil hajizi, ipo katika mfano mtu kubomoa kile kizuizi, alladhi, kizuizi ambacho bainaka, baina yako wewe, baina aduwika, na baina adui yako. Fayatamakanu minka, atamakinika yule adui yako, hujaweka kizuizi, atakufikia. Bimujarradi hadmi, kwa mujarradi, kwa usafi wa kubomoa kile kizuizi. Idh, kwani yasihu, inasihi, an yuqala, kusemwa, baini wa baina liqai adui, baina yangu mimi na baina kukutana na adui yangu, hadha alhajizu, hichi kizuizi na wewe hujakiweka. Fakadha huna, na basi na hapa ndio hivyo hivyo, yasihu yuqala baina alislami walitisafi bilkufri, ni hadamu alhajizi almanii lahu minhu wa huwa salah. Na pia inasihi hapa kutamka hivi, kusemwa hivi, baina Uislamu na kusifika kwa ukafiri ni kubomoa hichi nini kizuizi chenye kuzuia kwake kutokana na kizuizi kama hicho, wa huwa naye as-swala, ni swala, na yeye hakuiweka, hakuwa na swali. Wahadamuha, na kuibomoa na wahadamuha, na kuibomoa hiyo swala, tarkuha, ni kuiwacha. Qalahu fi fathi lillahi, maneno yake sawa katika fathi lillahi. Tayib, hadithi hizi pia zishareheshwa, kuna kutolewa na faida ya hadithi kama hii. Wa an Buraidata radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam, inatokana na Abi Buraidata, inatokana na huyu Buraida radhiyallahu anhu, inatokana na Mtume sallam, qala, amesema al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah. Buraida radhiyallahu anhu kapokea kutoka kwa Mtume sallam, Mtume amesema al-ahdu alladhi bainana wa bainahum, ahadi iliyokuwa kati yetu sisi na wao, as-sala, ni swala. Qala al-Baydawi, al-Imam al-Baydawi rahimahullah amesema ad-dhamiru lilmunafiqina bainahum, nani hao bainahum? Dhamiri hii imerudi kwa wanafiki. Naam. Kwa hivyo shubiha almujibu libiqaihim, imefananishwa lenye kupasisha kubakishwa kwao, wa haqqani dimaihim, na kuhifadhi damu zao, bila ahdi, kwa ahadi, almuqtadhi, ahadi yenye kuhukumia, baqa almaahad au almuahad, lile ambalo liliwekewa ahadi, walkafu anhu, na kujizuilia. Ikiwa hawakuweka, hawakuichunga ile ahadi, basi inakuwa kumwaga damu kwao ni halali, kwa sababu Ahadi wameitengua. Ndio wakasema wal maana, na maana anna al-umdata, kwamba nguzo fi ijra ahkam al-islam, katika kupita hukumu za Kiislamu, alaihim, juu yao, tashbihihum bilmuslimina, kule kujifanisha kwao wao na Waislamu, fi hudhuri salawatihim, katika kuhudhuria kwao sala zao wao wakawa wanafika msikitini wanaswali, waluzumu jamaatihim, na waluzumi jamaatihim, na kulazimiana na jamaa zao kuswali na Waislamu, wanqiyadihim lilahkami dhahira, na kufuata hukumu kidhahiri wakifanya wao wanaswali, wanatoa zaka, wanafanya hija, wanaenda kufanya amali, lakini moyoni kwenye nyoyo zao kumbe hawaamini. Wa idha qamu ila salati qamu kusala, wakisimama wakitaka kusimama kuswali wanasimama ile kwa ni wavivu, wakitoa hawatoi ila nafsi zao zinachukia. Nani hao? Ni wanafiki. Kwa hivyo hii inapambanua kwamba ahadi baina yetu sisi na wao, nani hao? Wao ni hao wanafiki, ni swala. Faman taraka, mwenye kuacha swala, faqad kafara, hakika amekufuru. Kwa hivyo akaendelea kusema fa idha taraku dhalika, wakiwacha hilo wao, kanu hum, wamekuwa wao, wasairul kufari, na baina makafiri, na baki ya makafiri wengine wote, nini wamekuwa hukumu yao? Sawaun, wako sawa sawa. Haya ni katika maneno anasema Al-Imam Baydawi rahimahullah. Wengine wanasema yumkin an yuqala dhamiru am, dhamiri hii bainahum ya am, imeenea watu wote. Fi man baya Rasulullah sallam, katika alombai Mtume sallam, ala alislam, juu Uislamu, mu'mina, na alikuwa mtu Muislam, kana au akiwa ni mu'min, yani au munafiki, sio lazima awe munafiki tu, hata mu'min pia kaingia hapo. Basi al-ahdu alladhi, ahadi ambayo bainana, kati yetu sisi, wa bainahum, na baina yao wao, hapo ikuwa ni Waislamu na walikuwa si Waislamu, yani muumini na munafiki, au ile hasa kwa walikuwa wanafiki tu. Ni nini ahadi ile kati yetu? As-swala, ni swala. Faman taraka, mwenye kiwacha swala, faqad kafara, hakika amekufuru yo. La yakhfa, anasema hifichikani, ma fi, yaliyomo ndani ya maneno haya, min ta'dhimi sha'ni salat, katika kuadhimisha jambo la swala. Swala ni jambo kubwa, mpaka imekuwa imetolewa habari hivi kwamba tofauti baina ya Waislamu na Waislamu ni swala. Aliyeswali ndo anajulikana muumini, na sio swali si muumini. Swala hiyo. Kwa hivyo chukuliwa hadhari kubwa. Walhath, na kuhimiza, ala fiili ya kuswali hiyo swala. Walhadhu, pia kama na kuhimiza, ala mulazamati, juu ya kulazimiana na swala. Rawahu Tirmidhi, amepokea Imam Tirmidhi, pia na Imam Ahmad na Ibn Majah na Nasai, Ibn Hibban wal Hakim, kama ilivyomo ndani ya Jamu Saghir, wote hao wamepokea rahimahullah. Wa qala hadithun hasanun sahihi. Imam Tirmidhi anasema hadithi ni hasan tena sahihi. Tayib. Hadithi hii ya Juma ina baina rajuli wa baina shirki wal kufri tarka sala. Hii inatuambia fi azajru ashadid, makemeo makali, an tarki sala, kutokana na mtu kuacha swala. Walwaidi bil kufri, na makemeo ya kufuru, tusije akafanya mambo kama hayo. Wal maut bisuil khatima, kwamba mtu atakuja kufa na mwisho mbaya, na billahi min dhalik. Liman taraka salata mutaammidan, kwa aliyeacha swala kwa maksudi atakuja kupata mwisho mbaya. Wa anna man taraka jahila, na kwa mwenye kuacha swala hali kwa mwenye kupinga anasema hii swala si wajibu kama jahila, mbia hali kwa mwenye kukanusha swala, fa huwa kafirun, kafiri. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Na hii hadithi inofuatia tuliyosoma hiyo, tumesema al-ahadu alladhi bainana wa bainahum as-sala. Hii anasema ay al-amalu alladhi akhadha Allah ta'ala alayhi al-ahdu wal mithaq min al-muslimina, ahadi amali ambayo Mwenyezi Mungu achukulia ahadi na ahadi nzito kwa Waislamu. Kaifa, na ndio hiyo swala. Wakati sabaka, na hakika imetangulia, anna Nabii sallallahu alayhi wasallam bayahum ala salawati, Mtume sallam alibayana nao wa masahaba kuwekeana ahadi juu ya swala hizi tano. Wa dhalika min ahdi Allah ta'ala, na hiyo kutokana na ahadi ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Waqad jaa fi tanzil mubarak, imekuja katika Qur'ani, walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un.
Imekuja ndani ya Qur'ani, walladhina hum li amanatihim wa ahdihim raun, na ambao wao kwa amana zao na ahadi zao raun, wanachunga. Walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, na ambao hum wao ala salawatihim, juu ya sala zao yuhafidhun, wanazichunga, wanazihifadhi, wanadumu nazo. Ulaika humul warithun, hao ni wenye kurithi nini? Alladhina, ambao yarithuna firdausa, ambao wanarithi hii firdausi, pepo hiyo ya juu. Hum wao fia, ndani ya pepo firdaus, khalidun, wenye kukaa milele. Mwenyezi Mungu atujalie tuichunge swala hii na amana hizo alizotutaja Mwenyezi Mungu, sisi na kila aliyokuwa wetu tuchunge hii swala mpaka kufa kwetu, sio tukaiwacha. Wala ahadu nini? Al ahadu hifdhu shay, kuhifadhi kitu, wa muraatuhu, na kukichunga, halan fa halan, hali kwa hali, kisha unaichunga. Hiyo ndio ahadi hiyo. Naam. Faida ya hadithi hii fi anna almithaqa almuakkad, ahadi nzito ambayo yenye kukokotezwa ilihimizwa, alladhi, ni ambayo yumaizu almuslima anil kafiri, inampambanua muislamu kutokana na aliye kafiri, huwa sala, ni swala. Faman taraka, aliyewacha hii swala, tashaghulan, aliyekujishughulisha, am tahawunan, au kwa kupuuza, am mutaammidan, au mwenye hali ya kuwa mwenye kukusudia kuacha hasa, faqad kafara biha, amekufuru hiyo swala. Wastaujaba hadara damihi, na imekuwa imepasisha damu yake kutozwa nusura, maana hatotozwa nusura, maana atatozwa nusura, maana tabidi atakatwa tushingo, kama tulivyosoma nyuma kule, mwenye kuacha swala sawa kwa uvivu au kwa kukanusha. Ikiwa kwa uvivu tu ataambiwa atubie arudi, hakutubia na kurudi kusali swala atakatwa kichwa na hukumu yake ni Muislamu. Na ikiwa kaacha kwa ajili ya kupinga kwamba swala si wajibu, ataambiwa arudi tena Uislamu, katubia fa hajatubia atakatwa kichwa chake na hukumu yake atakuwa ni katika makafiri. Tayib. Wallahu ta'ala a'lam. Wa an Shaqiq ibn Abdullah at-Tabi'i al-muttafaq ala jalalatihi rahimahullah. Hadithi anatokana na Shaqiq bin Abdullah at-Tabi'i, ni tabi huyu. Naam. Tabi ni nani? Majitama bi sahabi walazamahu muddata ala sahihi. Tabi ni mtu ambaye amekusanyika na sahaba, japo mmoja akamkuta sahaba wa Mtume sallam akalazimiana naye, huyu anaitwa tabi. Hukumu yake naye anakuwa ni tabi, anakuwa ni mtu bora mtukufu. Naam. Almuttafaq, ambaye watu wameafikiana ala jalalatihi, juu ya utukufu wake, rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrahamu. Qala, amesema kana ashabu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ridwanullahi alaihim, la yarauna shay'an min al-amali, hawaoni kitu katika hizi amali, tarkuhu, kuacha katika kitu hicho, kufrun, kwamba ni imekuwa ni kufuru, mtu kafanya kufuru, ghaira swala, isipokuwa swala. Mtu awache zamani za kuacha, lakini akiwacha swala, basi wanasema masahaba Mtume sallallahu huyu sasa anafanya kufuru, mtu alikuwa haswali. Kwa hivyo swala ni nzito sana. Rawahu Tirmidhi fi kitabi al-imani bi isnadi sahih. Hadithi amepokea Imamu Tirmidhi katika kitabu hicho cha imani na kitabu sahihi yake kwa isnadi iliyokuwa sahihi. Naam. Faida hadithi hii fi ma kana alayhi sahabatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii inaonyesha ile hali waliokuwa nayo maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ridwanullahi alaihim, min taahudihim lisala, kutokana na kuchunga kwao kuichunga swala, wa annahum, na hakika wao, kanu, walikuwa, yarauna tarikaha kafiran, wanamuona aliyewacha swala ni mtu kafiri. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, hadithi kutoka Abi Huraira, Mwenyezi Mungu amwele radhi, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallam, inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama min amalihi salatuhu, hakika kile cha mwanzo anahesabiwa kwa kitu kama hicho mja siku ya Kiyama, Katika amali zake ni swala yake kwanza. Fa in salahat, ikitengea ikawa nzuri, faqad aflaha wa anjaha, amefaulu hiyo zote kama moja, eh? Amefaulu hiyo. Wa in fasadat, swala ikiharibika, faqad khaba wa khasira, ametoka patupu hiyo na amekhasirika. Fa in intaqasa min faridatihi shay'an, pakipungua katika swala yake faradhi kitu kidogo, kuna kitu kaharibu haribu, kosekana kile khushu, sio imekosekana sharti au imekosekana nguzo, hiyo moja kwa moja swala imeharibika hiyo. Mfahamu eh? Swala tu pengine kaongeza rakaa siku kwa kusahau, mfahamu eh? Au yakini yake anaona kaswali nne, kumbe kaswali tatu, lakini kikosekana sasa kitu kwa mwenyewe kwa makusudi bila haiwezekani, ndio ishaharibika hiyo. Fa in intaqasa, ikipungua min faridhati, katika fardhi yake ile shay'an kitu, qala rabbu azza wa jalla, husema Mwenyezi Mungu azza wa jalla, undhuru hal li abdi min tatawwu'in, angalieni je, ana mja wangu huyu katika kitu vitu vya sunna, katika swala za sunna, fayukammala biha man taqasa, ili ipate kutimizwa katika hivyo vitu vya sunna itimizwe swala yake ile pungua, min alfaridha, katika fardhi. Ikiwa anayo, kama alikuwa mtu kuswali swala za sunna kwa wingi, bahati yake itakuwa. Ikiwa ni mtu ambaye kishamaliza kuswali tu basi hataki kuswali sunna huyo, basi itakuwa mashaka makubwa kwake, itaanza kazi ngumu, itaanza hapo sasa. Thumma takunu sairu amali ala hadha, kisha zitakuwa baki amali zake zote kama hivi. Hii ni swala, usio ikija na saumu pia itatizamwa, saumu yake faradhi imetimia, imetimia fahu haijatimia. Je, anazo saumu za sunna huyu? Kwenye zaka hapo hapo, zaka yake ya faradhi imetimia, imetimia fahuwa haijatimia. Je, anazo sadaka zake za sunna? Na katika hija yake na umra zake zimetimia, ziko sawa sawa, fahuwa haijatimia. Je, anazo hija za sunna huyu alizofanya na umra za sunna? Hivyo hivyo basi. Ikiwa hakuna basi takuwa ndio faqad khaba wa khasira. Tena kwa harfu tahkiki, hakika atakuwa amekhasirika huyo na ametoka patupu. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Hadithi amepokea Imam Tirmidhi, amesema hadithi hii katika daraja hasan. Hadithi kutoka na Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallam, Mtume sallam amesema inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu, hakika jambo la mwanzo ambalo huhesabiwa kwa jambo kama hilo mja yaum al-qiyama, siku ya kiyama, min amali, katika amali yake. Amali gani? Ay almutaalliqi bihaqi llahi ta'ala, zilofungamana amali kama hiyo, amali iliyofungamana na haki ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Salatu kwanza ni swala yake, swala ni ya Mwenyezi Mungu peke yake, haina mtu mwingine. Fa in salahat, ikitengea swala bistijmai musahihatiha wa faqdi mufsadatiha, ikawa imekusanyika yale ambayo ni kufanya swala ikawa sahihi na ikaepuka kukosekana ambayo ni kuharibu swala, faqad aflaha, basi huyo amenadi saada, amefaulu. Ay faza wa dhafira bimatlubihi. Wa in fasadat, swala ikiharibika, yani lifaqdi rukni, kukosekana nguzo, au sharti, au wujudi ma yufsidu min qawli au amali, au ikapatikana jambo lenye kuharibu ile yufsidu, ikaharibu swala, min qawli, kutokana na kitendo, kauli nini, kauli au amali au kitendo, faqad khaba, huyo ametoka patupu huyo. Ay lam yadhfar bima talaba wa khasira, na amekhasirika, ay halak, au khasira fi tijaratiha al-ukhrawiyya, au amekhasirika katika biashara yake ya kiakhira. Falam yarbahi thawaba, kupata faida ya thawabu almurattabu, thawabu ambazo zilizotungamana ala amaliha, juu amali zake, lau kana sahiha, lau kanat sahihatan, lau zile amali zilikuwa sahihi. Fa in intaqasa, ay naqasa, ikipungua ile swala ile, min faridhati, ikipungua maanake katika ile faradhi yake, shay'an, kitu, ay ghaira mufsidi tarkihi laha, sio lile lenye kuharibu kwa kuacha jambo kama hilo kwa ile swala. Qala rabbu azza wa jalla wa yahtamilu mutlaqan, na kuna ihtimali mutlaq hata kama kaacha nguzo au kaacha sharti. Qala rabbu azza wa jalla, basi usema hapo Mwenyezi Mungu azza wa jalla, undhuru alkhitab wallahu a'lam lilmalaika. Hii khitabu hii na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye, ni malaika wanaambiwa, almuwakkalina bihi, waliwakilishwa. Mtizameni, hali la abdi, angalieni yeye malaika wangu, mwangalia huyu mja wangu. Hal li abdi idafatihi min at-tashrif, hii idafa hii abdi mja wangu, tashrif, kasharifishwa huyu mja.
Min tashrif ma yudhhibu anwa' at-tadnis, ile ambayo inaondosha sampuli za kumfanya kwamba kama amechafuka, kumchafua huyo mja. Bado Mwenyezi Mungu anamtaka amuokoe mja wake. Fahal liabdi, je, ana huyu mja wangu min tatawwi, ana vitu vya sunna, min nafilati min sala, sala za sunna nazo, fayukamalu biha, ili ikamilishwe kwa sunna kama hiyo, man taqasa min alfaridha, kile pungua katika ile swala fardhi, fatauda kamili, karudi ile swala hali kwa iko kamili, baada nafsia, baada ya kupungua. Ikiwa anazo basi na zikawa zimekuja vizuri, zitaunganishwa kwenye ile swala zake za faradhi zilikuwa zina pungufu pungufu, ili ziwe zimetimia, apate malipo mazuri. Ikiwa hana itakuwa tabu sasa. Ikiwa imekamilika sasa, alafu anasema nini? Thumma takunu sairu amali, kimalizwa swala sasa inakuja amali nyingine nini? Zaka. Kisha zaka nini? Som. Baada som nini? Hija. Min somin wa hijjin. Ala hadha, kwa njia hii, ay fayukamalu naqsu faraidhi, takamilishwa kile kipungua katika faradhi zake, minha binafliha, ukamilishwa kwa ile sunna zake alizozifanya kama alikuwa anazo. Wala munafah, wala kuna kukanyana baina hadithi albabi, baina hadithi hii tulikuwa nayo tuliyosoma hii, wa hadith na hadithi hii inakuja mbele. Awwalu ma yuqda fi yawm alqiyama, la kwanza litakalohukumiwa siku ya kiyama, baina alibadi, baina waja, aldima, damu. Hakuna kupingana damu, watu wamedhulumiana, mtu kamkata mwenzie kiungo au kamuua, la kwanza siku ya kiyama litasimamiwa hilo kwanza. Wauaji na waliouawa wawekwe mbele ya Mwenyezi Mungu. Haya bana, walokata na viungo na wenye kukata viungo vile wasimamishwe mbele ya Mwenyezi Mungu. Haya mambo haya leo. Anasema hii na hii hadithi inazungumza hivi, hamna kupingana, lianna dhalika binisbati li haqi al-ibad. Hii na kusimamishwa kuhusu masala damu, hii ni baina waja kwa waja, na hii swala ni baina mja na Mola wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kuna kupingana, vyote vitakuwa viko mwanzo. Lianna dhalika binisbati li haqi al-ibadi wa hadha binisbati li haqi Allah Ta'ala. Hii iliyokuwa ndani ya hadithi tuliyosoma kwa mnasaba haki ya Mwenyezi Mungu tukufu, na hii hadithi zimo ndani ya sherehe kwa mnasaba baina binadamu kwa binadamu kukosana. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun wa fi sharh al-Mishkat annahu hadithun sahihun fa fi hath ala itqani al-faraid. Hadithi hii inahimiza watu kuileta sala faradhi kwa uzuri, walihtimami bimusahahatiha, na kuifanya hima kuileta kwa jambo ambalo itakuwa swala itakuja kuwa ni sahihi, wa tarku mufsadatiha, na kuacha ambayo atakayeharibu ile swala, wa hadhu ala ikthari nawafil. Pia hadithi hii inahimiza mtu afanye wingi katika kuswali swala za sunna, litakuna ipate kuwa hizi jabiratan, zenye kuunga li khilalil faraidhi, yale makosa yaliyopatikana na swala za faradhi, alladhi, makosa ambayo la yakhlu minhu illa alfadh nadir, hayakosekani ila kwa mtu mmoja mmoja. Makosa ndani ya swala hayakosekani, yanapatikana, tunafanya hizi. Nadiri kupatikana mtu aharibu swala. Jiwalia maulama kubwa kubwa wachamgu ndio swali mwanzo swala yake mpaka mwisho na haribu. Sisi pekee swala zetu zote zina madoa ndani. Lakini sasa tuna wasiwasi. Mwisho swali wanasema sio sharipua mimi. Sharipua mimi. Unaona, huna habari kwamba imekubaliwa haijakubaliwa. Je, wewe mwenyewe umeleta sahihi? Yaani kuna mambo mengi mtu akijiuliza, si machache, mengi sana. Mwenyezi Mungu atuwafikie hii swala tukiileta tuilete kwa namna ipasavyo. Kwanza tuwe tunajua ile swala kuiswali. Sio katika kundi la watu wengi anaingia msikitini kuswali kumbe hajui kuswali. Mwenyezi Mungu atujalie kwanza tuijue. Tukishakuijua Mwenyezi Mungu sasa atujalie aipokee. Tuilete kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu anakubali. Atukubalie swali. Maana vinginevyo tutapata tabu kwa maneno haya Mtume alituambia hapa sallallahu alaihi wasallam. Tutapata tabu, sema madogo haya ni mambo mazito. Hadithi na mlango umekwisha hapo. Na faida hadithi hii anasema fi fadlu sala, fadhila za swala, wa adhimu manzilatiha inda Allah ta'ala, na ukubwa wa daraja ya swala mbele ya Mwenyezi Mungu mpaka kuipa haki hii tuliyosikia hapo. Wa annahu yatarattabu ala itimami alfawz wan najah, inatungamana mtu akileta kwa kuitimiza vizuri kuna kufuzu na kuna saada siku ya kiyama. Wala aksu sahihi.
Na kinyume chake akitoileta hivyo mtu kahasirika. Wafihi ahamiyatu tatawu, kuna umuhimu wa kuleta swala za sunna mtu. Wa annaha tajburu nafsa alfarida, inaunga kilichopungua katika swala za faradhi. Swala zako za sunna ukiswali, inaunga kile ambacho kina madoadoa yaliyoingia ndani ya swala yako ya fardhi ulioiswali kaa ina pungufu pungufu. Watarfau fi manzilati alabdi wallahu ta'ala alam. Na pia swala za sunna zinamuinua mja daraja siku ya Kiyama, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Wallahu wa rasuluhu alam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbuhu wa yarda.